Kwa majina naitwa Dr. Jalab Ashraf. Mimi ni daktari katika jiji hili la Mombasa na nafanya kazi hapa Kisima Health Facility. Joto jingi kwenye mazingira husababisha mtu kutokwa na majasho mengi. Hii ni kitu cha kawaida ndani ya mwili ili ipate kuteremsha umoto ndani ya mwili na kurudisha hali ya umoto kuwa sawa, kuwa hali ya kikawaida. Sasa tutafanya jinsi gani ili kukabili joto kama hilo? Jambo la kwanza mtu anaweza fanya ni kuwa iwapo huna dharura sana ya kutoka, ni bora ubakie ndani ya nyumba ama ubakie sehemu ya kazini ambapo joto liko chini na pengine kuna fan zile ambazo zinazunguka na kukutuliza lile joto, ama kama kuna air conditioners zinakuteremshia lile joto na unajisikia katika hali nzuri na hali ya kiafya. Iwapo itabidi kutoka nje, basi jaribu utoke wakati ambao joto sio kali sana. Mfano utoke asubuhi na mapema, pengine kabla ya saa 1:30 ama saa 2, wakati jua sio kali, na pengine kama ni jioni, basi utoke karibu na jioni saa 11:30, saa 12, wakati athari ya jua imepungua. Iwapo lazima utoke wakati wa mchana, basi jaribu utembee sehemu ambazo kuna kivuli cha miti ama kivuli cha nyumba. Jambo jingine muhimu ni kuwa mtu anatakikana anywe maji mingi sana. Inatakikana mtu angalau lita 3 za maji kwa siku. Na si lazima tu mtu anywe maji meupe, anaweza kunywa matunda, pengine ni juisi ya machungwa ama juisi ya maembe, juisi ya watermelon, anaweza kunywa madafu na vitu vyovyote vya maji maji anaweza kunywa ili apate kurudisha maji mwilini. Na iwapo mtu anafanya riadha, mazoezi, exercise, ajaribu afanye wakati ambao si wa joto, kama vile tulivyosema namna ya kutoka nje, pengine afanye wakati wa mapema asubuhi ama wakati wa jioni usiku, ili apunguze athari ya lile joto kali na kumletea upungufu wa maji mwilini. Kwa wale ambao ni wagonjwa, pengine wana shida ya moyo, wana shida ya mafigo na pengine wana kipimo maalum cha maji wanatakikana wanywe, wale ni watu mahsus. Kwa hivyo wao ni muhimu waende kwa daktari awaelezee ni kiwango gani cha maji wanaweza kunywa ili wasipate kujidhuru na wasipate kudhurika.